Kitabu cha Daniel sura ya 2 mstari wa 17 mpaka 19. Daniel mfalme aliota ndoto, alafu akawaambia watu, akawaita watu wenye hekima wa Babeli, akasema nitafsirieni, nitajieni ndoto yangu afu mnipe tafsiri. Watoto wakachanganyikiwa, hey, mfalme akasema no, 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 lazima mniambie nilivyoota, mimi nimesahau, na msiponiambia amri moja tu lazima muuawe. Mniambie ndoto yangu alafu mnitafsirie. Wengine wote wakachanganyikiwa hapo, wakasema Danieli au wa kwanza kuuawa. Danieli akaenda kwa mkuu yule anaitwa Arioko, akamwambia bwana, sikiliza, mbona amri ya mfalme ni kali? Akamwambia hebu nipe siku mimi niende nikamwombe Mungu, nikaugue mbele ya Mungu kwa ajili ya hiyo siri. Amina. Akamwambia okay. Akamwambia mfalme, Danieli anaenda kuugua, atakuja na maono ya ndoto yako. Daniel akawachukua ndugu zake Meshaki, Shadraka na Abednego, wakaingia kwenye maombi. Ilikuwa yani wasipoweza ni kifo. Amina, ni kufa au kupona. Daniel na wenzake wakaanza kuugua, wakaanza kuugua. Baadaye Mungu akawafunulia. Amina, Mungu akawafunulia ile siri. Alipofunulia ile siri, mstari wa 36 mpaka 45, Daniel akamfahamisha mfalme, ndoto yako ilikuwa hivi. Akamweleza ndoto yake yote ilivyokuwa, mpaka mfalme anaduaa. Anapoelezwa na Daniel, yeye ndio anaikumbuka ilivyokuwa. Akamwambia ndoto yako ilikuwa hivi, akatajiwa ndoto yake yote. Alafu Daniel akampa na maana yake, Mungu anataka kufanya nini na yeye. Mstari wa 46, mfalme akamsujudia Daniel. Amina. Mfalme akasujudu kwa mtumwa. Kwa nini? Sio kitu cha kawaida. Ndio kazi ya maombi ya kuugua. Unaweza ukapewa siri ambazo wengine hawana. Nataka nikueleze, kila unachoteseka Mungu ana siri na hicho kitu. Akikifunua kwako mara moja unavuka. Huwa naeleza rafiki yangu yule mchungaji tajiri sana kuliko wachungaji wote nafikiri, anaitwa Cecil Stewart. Ni mchungaji kutoka Ireland, aliwahi kuja. Yule bwana alikuwa ana binti mmoja tu. Ana mtoto mwingine yote, ana huyo binti tu. Ana mtoto mmoja tu na ni binti. Akampeleka kwenye shule za matajiri. Huko huko shule akakutana na mabinti wakorofi, akaanza ukahaba akiwa sekondari. Baba yake ni bilionea, yeye akaingia kwenye ukahaba. Ndio hiyo nakwambia, sio kila shule ndio umpeleke mtoto, lazima Roho akuongoze wapi umpeleke mtoto. Amina. Watu wengi wanapeleka watoto wanakwenda kuangamia. Tunahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Akampeleka mtoto kule, akawa kahaba, ametorokea huko huko shuleni, akabaki nyumbani, akaendelea na ukahaba. Amina. Akawa kahaba kabisa, kujiuza kwenye kasino. Yule mzee amepiga mpaka karibu auwe, anamtafuta, akimwona anampiga, anamkunja, unaniaibisha baba yako. Haikusaidia. Amina, haleluya. Siku moja akapata ufunuo, Roho akasema naye, akamwambia usimpige mtoto wako utamuumiza. Akamwambia nenda kasino, alafu kamkumbatie mwanao. Mchungaji akawa anateseka kweli kweli, mimi niingie kasino? Si magazeti yote ataandika habari. Lakini nani akasikia anasukumwa, nenda kasino, nenda kasino. Akafika kasino. Kwanza alikuwa anaomba sana maombi ya kuugua, Mungu nifanyeni juu ya mtoto. Alafu Mungu akamwambia nenda kasino ukamkumbatie. Huyu bwana siku hiyo akajibadilisha, akavaa nguo majinsi nini ili watu wasimgundue, na matisheti na likofia. Akaenda mpaka kule kasino. Anaingia tu, ameona binti yake anacheza, hana nguo yoyote kama alivyozaliwa. Baba akaenda akamkumbatia binti, akafurahi, akaona leo nimepata busi. Kuangalia hivi baba akalia, baba umekuja hata huku babangu, yani nimekutesa, umekuja sehemu mbaya kuhusu. Aka baba, nakuahidi leo mimi ndio mwisho kwa kasino. Wewe ondoka nyumbani, kesho unarudi na utaniongoza sala ya toba, sitaki tena. Yaani baba, leo nimejua unanipenda mwanao.
Umetosa maisha yako kuja kasino. Unajua siku iliyofuata mtoto akarudi nyumbani, akaongozwa sala ya toba, akatulia nyumbani mpaka sasa ameokoka na ameolewa, ni mchungaji. Ni maombi ya kuugua yanakupa sura ambayo Mungu anaitaka. Mungu anafunua nini cha kufanya. Amina, haleluya. Asingeugua kwenye maombi asingepata. Daniel aliugua mpaka akaonyeshwa ndoto ya mwingine, yeye akafunuliwa. Amina, na akafunuliwa tafsiri yake na akamweleza mfalme, akamsujudia. Sasa sijawahi kuona Mungu namna hii. Maombi ya kuugua ni maombi ya ushindi kupita kiasi. Ndio maana unapougua machozi yanakutoka, maneno hayatoki. Mungu anasema na wewe, Mungu anakutoa. Amina, haleluya. Unafahamu, maombi ya kuugua ndio yanayozalisha mambo makubwa katika maisha ya watu. Maombi ya kuugua ndio yanayozalisha mambo makubwa katika maisha ya watu. Amina. Ukisoma Luka sura ile ya pili, Injili ya Luka sura ya pili mstari wa 22 mpaka mstari wa 38. Luka 2:22 mpaka 38. Kulikuwa na mama mmoja anaitwa Ana binti Fanuel. Aliolewa akakaa na mumewe miaka 7 tu, mume akafa. Israeli alikuwa anaolewa na miaka 14, 15. Ina maana alikuwa na miaka 21, 22. Amina. Akakaa hekaluni anaugua, anaomba kwa kufunga na kuomba kwa miaka 60 karibu na mbili, anamlilia Bwana. Wakati anaomba, Mungu akaanza kumfunulia, haya ni majira ya Masihi, haya ni majira.